Mke wangu huvaa mtandio mwekundu kila anaponipakulia chakula. Sehemu ya tano. Kile kivuli cheusi hakikunisubiri. Kiliruka kutoka ukutani na kunivamia shingoni kama chui. Sikuwahi kuhisi baridi ya namna ile. Haikuwa baridi ya hali ya hewa, ilikuwa baridi ya mauti. Mikono yake isiyoonekana ilinikaba kooni, huku lile tumbo likiniua kwa maumivu. Nilijaribu kupiga kelele, lakini sauti ilimezwa na giza lililokuwa linazidi kutanda machoni pangu. Mke wangu alikuwa bado amejifunika shuka gubigubi kitandani, akitetemeka. Hakutaka kuona kinachoendelea. Nilijua nipo peke yangu. Kwa nguvu za mwisho za uhai, nilijirusha kando na kubiringita sakafuni. Kile kivuli kilikosa shabaha kidogo, kikanipiga teke la ubavu ambalo lilinifanya nikohoe damu. Sikutaka kupambana nacho. Nilihitaji kinga. Nilianza kutambaa kwa mikono na miguu, nikikokota mwili wangu mzito kuelekea mlangoni. Kila hatua ilikuwa kama natembea juu ya misumari ya moto. "Usiende!" Nilisikia sauti nzito ikivuma ndani ya chumba, sauti isiyo ya kibinadamu. "Malipo bado!" Sikujali. Nilitoka chumbani na kuingia ukumbini, nikielekea jikoni. Nilipofika mlangoni mwa jikoni, nguvu ziliisha. Nilianguka kifudifudi. Tumbo lilisokota kwa kasi ya ajabu, kisha nikahisi kitu kinapanda kooni. Nilitapika. Lakini sikutapika chakula. Nilitapika maji meusi, mazito kama lami, yakitoa harufu mbaya ya kitu kilichooza miaka mingi. Katika lile tapishi niliona vitu vidogo vikitembea, kama wadudu weusi wenye miguu mingi. Mwili wangu ulisisimka kwa hofu kuu. Hichi ndicho nilichokuwa nakula kila siku? Hichi ndicho mke wangu alikuwa ananikabidhi? Ghafla nilisikia hatua nzito zikija nyuma yangu. Kile kivuli kilikuwa kinanifuata. Nilikumbuka ule mfuko wa mchele. Nilijivuta hadi kwenye kabati, nikasimama kwa shida huku nikitetemeka na kuingiza mkono ndani ya ule mfuko wa mchele. Vidole vyangu viligusa kitambaa laini. "Nimekupata," nilinong'ona kwa uchungu. Nilipouvuta ule mtandio mwekundu kutoka kwenye mchele, mambo yalibadilika ghafla. Ule mtandio ulikuwa wa moto kuliko awali. Ulianza kung'aa kwa mwanga hafifu mwekundu gizani, na mara tu nilipoushika, ile sauti ya mke wangu ikasikika, lakini haikutoka chumbani, ilitoka kwenye ule mtandio. Damu kwa damu, pumzi kwa pumzi. Kile kivuli kilisimama mlangoni mwa jikoni. Kilipoona nimeshika ule mtandio, kilirudi nyuma kikitoa sauti ya kukoroma kama mnyama aliyejeruhiwa. "Mchome!" Sauti ilinishtua. Niligeuka na kumwona mke wangu amesimama nyuma ya kile kivuli, akiwa ameshika kiberiti. Macho yake yalikuwa bado mekundu, lakini alionekana amepata fahamu kidogo. "Mchome nani?" Niliuliza.